MunaLove ameweka video hii kwenye peji yake ya Instagram inayomuonyesha akiwa anafanyiwa upasuaji kwa ajili ya kuweka dimples kwenye mashavu yake. Sasa ameiweka video hii na kuandika, nilikuwa napenda dimples, msema kweli mpenzi wa Mungu, sitaki maswali. Hii ilikuwa surgery ya pili katika 4 nilizozifanya tayari. Nitawaletea ya tatu nimefanya nini. Sasa hivi tukikutana ninatabasamu ili muone dimples ya uso, sasa ndo mtafurahi. God is good to me. I love you Jesus. Akaweka emoji ya kopa pia. Sasa anaweka video hii na kuandika kwamba amekwenda kufanya surgery ili apate dimples kwa sababu ni kitu ambacho amekuwa anakipenda sana. Ndio hivyo tena, umeshuhudia sasa hivi watu wengi kweli wakiwa wanafanya vitu kama hivi. Kuna wengine wanaongeza maumbile, wengine wanatengeneza shape na nini, wengine ndo kama hivyo kina MunaLove wanakwenda kuweka dimples, kitu ambacho pengine wewe unaweza kuwa unakichukulia ni cha kawaida tu, lakini kwake yeye kwa sababu anakipenda ameamua kugharamika kwenda Uturuki, kwa sababu baada ya kuweka hii video hapa kwenye location inasoma Uturuki, Istanbul, kwa ajili ya kwenda kufanya hii surgery. Sasa imagine anatumia pesa, muda wake pia kwenda kufanya kitu kama hiki surgery. Nilikuwa napita pia kwenye Insta story yake, aliweka post kadhaa. Kwa mfano kuna hii moja aliweka Michael Jackson kama akicheza. Unafahamu tangu watu wameanza kumfananisha MunaLove, ama yeye anaweza kusema amekuwa akijifananisha na Michael Jackson mara nyingi sana. Kwa hiyo pengine anajaribu kutengeneza na kuweka vitu ambavyo vitamfanya azidi kufanana na Michael Jackson. Sasa aliweka hii moja Insta story alafu akaandika I love you my brother Michael Jackson, Michael Jackson, yani najiona mimi. Sehemu ya pili akaandika lipstick tu napambana na pua. So inaonekana pengine amechonga na pua. Nyusi tayari na kuenzi na kupenda bro. Mungu alisema niombe chochote utakacho nitakupa. Pia haya maisha, fanya kila kitu kinachokupa furaha na kumpenda Mungu, usijali binadamu. Niko dunia yangu na Mungu wangu anajua na kunipenda na kunilinda. Sasa anasema kwamba kwa sababu anampenda na kumkubali Michael Jackson, so kuna baadhi ya vitu pengine anavifanya ili aweze kufanana na Michael Jackson. Usishangae pia akaenda kuchonga vingine ambavyo labda hukuvitarajia. Na hapa anasema tayari lipsi kwa hiki ambacho amekiandika kwenye Insta story, dimples tayari. Cha tatu atakuja kutuambia ni kitu gani. Amesema ametengeneza vitu vinne, yani amefanya surgery, amefanya upasuaji kwa ajili ya kuongeza vitu vinne kwenye mwili wake. Dimples tushajua, lips na vitu vingine. Kwa hiyo tutakuja kufahamu hayo masuala mengine ni mambo gani. Ni kitu ambacho kiukweli baada ya kuweka kwa mfano kwenye hii video aliyoiweka, mastaa wamekuja hapa kwenye sehemu ya comments. Naona Elizabeth Michael anasema ila Muna akamjibu, mdogo wangu subiri nirudi, umenisahau, ngoja nipone nikupe video, unaweza kunipita njiani. Nikupigie video unaweza kunipita njiani. So inaonekana kwa hiki anachokiandika muonekano wake umebadilika. Unaweza kadhani sio Muna yule ambaye ulikuwa unamfahamu zamani. Aunty Ezekiel amemwandikia kijasho kinakutoka, lakini Muna akamjibu usinicheke dada, naumia, subiri uone ya tatu utacheka. So sijui hiyo surgery ya tatu amefanya ni kitu gani, tutakuja kufahamu baadaye, ambapo yeye ataona kuna muda wa kuweza kushare ama ni muda sahihi wa yeye kuweza kuandika ama kuweka wazi kupitia page yake ya Instagram. So ndio hivyo kwamba MunaLove ukiona umekutana naye sasa hivi ana smile, dimples zinaonekana sio original, ni fake dimples. Ameenda kutengeneza, amefanya surgery, upasuaji ili aweze kupata dimples ama vishimo vishimo kwenye mashavu vitakavyomfanya pengine akitabasamu aonekane vile ambavyo yeye anapenda, kwa sababu dimples sio kitu ambacho kila mtu anajaliwa. Wakina Ommy Dimpoz ndio maana mpaka leo wamepewa majina ya dimples, walizaliwa nazo na watu wengine. Sasa MunaLove yeye kwa sababu hakuzaliwa nazo ameamua kwenda kutengeneza. Anyway, una nini cha kumwambia hapo kwenye sehemu ya comments? And then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Lakini kukumbushe pia kutembelea blog yetu ambayo ni ya hapa SNS. Unachotakiwa kufanya, nenda Google alafu search www.sns.co.tz. Ukifanya hivyo moja kwa moja utatupata na kuona habari nyingine nyingi sana ambazo tunaziweka huko. Kama hujatufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter, kote tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti.